Basi karibu tena Radio Jambo, na tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, na tayari ilikuwa nimekusomea kwamba tunapatanisha huyu jamaa ambaye anaitwa Lidon, na anasema amekosana na mke wake, hata ingawa hajatueleza kilichotokea. Ningependa kumpigia simu kwanza atueleze kilichotokea, kisha tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo naomba bwana Lidon, sijasikia hiyo jina Lidon, eh?
Lidon. Hilo jina hata mimi kwangu ni ligeni. Mm.
Na sound kama London ama Lindon. Lidon, habari asubuhi.
Mzuri sana.
Pole nina mafua hapa kidogo, lakini tutaweza kuzungumza. Sasa tumepata hii SMS umekosana na mke wako Grace, eh?
Oh, ah, ya.
Labda tueleze tu kwa ufupi nini ilitokea.
Ni kuhusu hii mambo ya mipango ya kando hii.
Nani alikuwa na mpango wa kando?
Ni mimi iligundulika.
Ulifumaniwa?
Ya, iligundulika yani nina mpango ya kando.
Uligundulika wapi?
Hey, huku tu Nairobi huku. Ya,
Ilikuwaje? Ulikuwa na mpango wa kando kwa room ukapatikana ama ilikuwaje?
ilikuwa kwa room. Ilikuwa ni unajua mi ndio ni mke wangu tumekuwa na yeye miaka mingi, sasa ni miaka 7. So ikawa sasa ikagundulika kwamba nilikuwa na mpango wa kando, na kuanga na mpango wa kando
Huyu mpango wa kando umekuwa naye wapi?
huku Nairobi, hapa Nairobi. Ya, sasa kuna vile sasa vile iligundulika, tukaketi chini nikamwelezea ni hivyo sasa, ile kitu iko sasa, sisi tuko na watoto wakubwa, acha tukae na hiyo maneno nimewacha kabisa. Ya, ikawa ni hivyo, nimewacha kabisa. Sasa ubaya yeye sasa bado hajaelewa kwamba nimewacha.
Kuamini kwamba umeacha.
Ya, lakini hiyo kitu niliwacha, nikamwambia hii sasa ndio nimekubali na hiyo ilikuwa ni makosa, wachana iishe hivyo. Na kwa sasa kuanzia saa hizi sasa hakuna wakati mimi nitakuja uhusiana na uhusiano nyingine nje.
Huyu mpango wa kando ama ilikuwa ni mipango za kando? Ni mpango wa kando mmoja ama walikuwa wengi?
Ni mmoja tu.
Mmoja.
Ya.
Kwa hivyo mmekaa naye kwa muda gani huyu mpango wa kando?
Hii mpango kando hatujakaa na yeye muda mrefu vile.
Mgani, muda gani?
Ni kujuana tu ile karibu mwezi mmoja tu hivi nikaa ikagundulika mapema.
Ah, ndugu yangu, 1 month only.
Ya, nikagundulika by the way.
Kwa hivyo ulikuwa unajaribu jaribu ukapatikana, eh?
Ya, ikagundulika. Sasa unajua ile kitu ilifaa igundulike ni ile tena message, nilikuwa natuma message kwa simu. Ya, sasa mimi nikakuwa very sorry juu ni mke na mwenye napenda. Nikaona yenyewe hiyo ni ujinga.
Ulikuwa umekosea sana.
Ya, nikaona hiyo ni ujinga. Sasa nikaona kuliko mambo mingi juu ni huyu ni mke wangu na mpanga kando ni wale watu wa kukuja tu na kutoka, ni heri wacha nikae na mke wangu.
Kwanza wananyonya kama Betin.
Ya,
Haya, kwa hivyo ni una miaka mingapi?
mi niko na 34.
34, eh? Na huu mke wako
Ya, ni 30.
30. Na mnasema mmekaa kwa ndoa kwa miaka 7, eh?
Ya, na tuko na watoto wakubwa sasa, na ni mke mimi namjua kumpenda, mimi nampenda tena zaidi.
Mna watoto wangapi?
Tuko na watoto kama 4.
4. Haya, shikilia hapo kidogo, tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama mtapatana, eh? Kwa hivyo bado mnaishi pamoja, ni vile tu hamuelewani vizuri, hajakuamini bado, eh?
Sawa baba. Yeah. Ya, ni ile akikuja kwa unajua kuna job ndio alipata kazi mahali, akakuja tukaelewana na yeye, watoto tukapeleka nyumbani. So ikawa yeye anaenda kazi, lakini anapokuja kila weekend, anapokuja akiwa job ndio tunaongea vizuri, tunaelewana, lakini anapokuja tu inakuwa ni shida.
Si akikuona anaona ile ujinga yako, anaona hii ni shida tupu.
Ya, inakuwa ni shida kabisa, hakuna hata ni ulete upendo namna gani inakuwa ni vigumu kabisa.
Mimi namuelewa kwa sababu akikuona yale machungu anarudi.
Sasa hiyo kitu sasa ndio huwa inaniuma, hata mimi nasikia uchungu sana yani.
Haya, tulia hapo kidogo, tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kubadilika, na uombe msamaha tafadhali, eh?
Ya, ni sawa.
Haya, usikate simu, eh?
Haya.
Okay.
Sasa hivi ni saa 2 na dakika 42 na tunaendelea na kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anatambulika kama Lidon ama Lidon, ambaye anasema alikosana na mke wake kwa sababu ya mambo ya mpango wa kando. Hawajaachana, hawajatengana kwa sababu aliweza kufungua roho na wakazungumza na mke wake, lakini anasema shida ni kwamba ni kama mke wake bado hajamwamini kwamba ameachana na huo mpango wa kando. Na anasema ilikuwa ni mwezi mmoja tu, ni kama jamaa alikuwa na jaribu anaanza anza akapatikana pale.
Anaanza anza.
Na anasema huo ulikuwa ni ujinga, na anasema ni messages zilimuuza. Kwa hivyo angependa kuomba msamaha kwa mke wake ili aweze kurejesha uhusiano. Haya, tunaendelea na patanisho na ningependa kumpigia simu Bi Grace
Please enter your complete PIN number.
ili huyu ndugu amuombe msamaha kwa sababu amemkosea sana mambo ya mpango wa kando. Hata ingawa anasema alikuwa na jaribu jaribu tu mwezi mmoja, lakini akapatikana. Na nimefurahi vile amefungua roho.
Hello?
Halo Grace, habari ya asubuhi.
Yes? Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na nakupigia kutoka Radio Jambo.
Mm.
Umewahi kusikia Radio Jambo?
Eh.
Sasa mzee wako ametumia SMS hapa Radio Jambo akituambia alikukosea sana na angependa kukuomba msamaha kwa kile ambacho alifanya.
Mm. Mm. Mm.
Na sijui kama tayari unajua kile alikufanyia.
Mm, najua.
Hii mambo ilikuwa ni mambo ya mpango wa kando, eh?
Eh.
Anasema huo ulikuwa ni ujinga wa hali ya juu na angependa kuomba msamaha.
Mm.
Yuko hapa kwa line. Bwana Lidon.
Yes.
By the way, jina lako ni Lidon ama Lidon?
Yeah.
Lidon.
Yeah, Lilo.
Okay, omba mke wako msamaha, yuko kwa line.
Okay. Halo.
Yes, sema.
Poa poa, umeamkaje?
Poa. Mm.
Mimi nimeamka poa.
Ah, sawa.
My dear.
Sema.
Ningeomba tu tukae tu kwa amani kusema tu kweli. Yes.
Ah, mi sina ubaya na sinanga ubaya mimi.
Yeah, ndio unajua ni vile yani unajua vile nilikuambia kwamba hii mambo niliwacha, lakini vile wewe bado hujaiamini. Kusema tu kweli.
Kuna venye naweza kakuamini hata wewe unajua. Ni ngumu sana kwangu.
Sikatai, lakini unajua kufanya kosa ndio, lakini vile nilikuambia hiyo maneno niliwacha na yenyewe ninajuta kwa sababu vile nilikufanyia. Na nikakwambia kila mara wanakwambianga hii ilikuwa ndio ilikuwa ni ujinga, lakini niliwacha.
Haya, wewe unajijua wewe mwenyewe.
Ili tupate kulea watoto wetu, by the way.
Haya, ni sawa. Haya.
Na Lidon, unajua sofa tangu uanze kuzungumza sijasikia mahali unaomba mke wako msamaha.
Yes.
Wewe unasema tu, eh?
Ndio nilikuwa naendelea Mr.
Okay, can you omba mke wako msamaha tusikie tafadhali, kwa sababu ulimkosea sana, ili aweze kuwa na hilo hakikisho kwamba umebadilika.
Yeah. Yeah.
Muombe msamaha tafadhali.
Ni sawa, my dear
Sema.
Grace,
Hey.
nakuomba msamaha tafadhali kwa yale yote nilikutendea tafadhali. Naomba tu unisamehe.
Haya, ukirudia hiyo iko kwako.
Ndio maana nilikuambia kwamba hakuna siku utanisikia tena.
Nimekusamea.
Hiyo ilikuwa ni mwisho.
Haya. Na kurudia kosa ndio kosa.
Ya mimi yenyewe hata wewe mwenyewe unajua, hata wewe unajua mimi nakupenda Grace, lakini hii ni ile tu jinga tu ya yenye ilikuwa.
Mm. Mimi nitakusamehea.
Lakini mimi huwa nakupenda.
Haya, ni sawa.
Wow. Kwa hivyo Grace umemsamehe
Eh.
kwa sababu amekuwa akilia eti akirudi pale nyumbani ama mkiwa pamoja pale nyumbani anaona ni kama yani umekasirika, yani hata hamna amani,
Mm.
Hauna moods.
hauna moods hata za nyinyi kuongea pamoja kama vile mlikuwa mmeongea hapo awali. Kwa hivyo alikuwa anahisi ni kama labda unafikiria yale mambo ambayo amekuwa akikufanyia pale.
Mm.
Kwa hivyo umesema Kuanzia leo umesahau mambo yote na utarejesha uhusiano kama vile ilikuwa hapo awali, eh?
Eh.
Wow, pongezi sana Grace, tunashukuru sana. Bwana Lidon, unasikiaje kwa roho yako mke wako amekusamehe?
Yes. Nimesikia nikiwa na amani.
Ama bado uamini kwamba umesamehewa?
Ye akiongea mi hujua vile ameongea.
Kwa hivyo unahisi amekusamehe kutoka kwa roho yake.
Ya. Ya.
Wow. Kwa hivyo hautarudia tena?
Sitarudia hiyo, hata nimeapa sitarudia tena. Ya.
Nilikuwa nataka kukulisha kiapo, lakini hii kiapo sipeani ovyo ovyo. Kwa hivyo mimi nakuamini kwamba umebadilika na utarudia tena na utaendelea kupenda mke wako kama vile mmekuwa mkipendana hapo awali.
Ya. Ndio Mr. Gule, kwa sababu hata mimi huwa najutia sana kwa roho yangu. Ya.
Na huu mwanadada ulitoa namba yake kwa simu yako?
Nilitoa. Hata ndio maana hata yeye mwenyewe anajua, nilimwambia kuanzia hata hiyo wakati ilikuwa hivyo vile tuliongea naye, nikamwambia hata kuanzia saa hii simu yoyote hata ikilia mimi sina wasiwasi, anaweza ipokea tu vile hata awe ninajua. Sasa najua ninajiamini kwamba sina mambo ingine yoyote.
Uko na amani kwa roho yako kwa sasa.
Ya.
Na huyu mwanadada ningependa tu kujua tu ili Grace pia aweze kujua ulimpataje?
Unajua Mr. Ghost, hii mambo hii unajua mimi ni dereva ndio. Hata sasa hivi naongea naye sasa nimelala msituni, nimekwama sasa hivi, niko Isinya nimekwama sasa hivi, nimelala kwa baridi sasa hivi.
Pole.
Ya, bado natafuta, tunajaribu kutafuta tuone vile tutapata tractor nivutwe sasa hivi.
Pole pole ndugu yangu.
Ya, ilikuwa sasa hii mambo dereva hii sasa nilipata hiyo msichana, nilimpata tu, unajua alikuwa ni msichana wa shule, alikuwa amemaliza college. Sasa ni ile wewe unaelewa mambo ya wanaume. Sasa ikawa ni hivyo, tukabadilishana namba ikiwa hivyo hivyo. Ya.
Okay, hapo nilianza. Haya. Kwa hivyo ikiwa kweli umejirekebisha na mke wako pia tayari ashakubali kusamehe, mimi nafikiri kwamba mambo itakuwa shwari.
Yeah.
Kwa hivyo ningependa uambie mke wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho. Twende kazi.
Okay, Grace.
Mm.
Haki my dear, mimi nakupenda sana my dear. Na nitazidi kupenda jinsi nilivyokuwa tangu mwanzo ile tulipopatana, ile upendo ile, na mimi nitazidi kupenda hivyo hivyo my dear.
Sawa. Sawa.
Na nitakuwa mwaminifu kwako.
Sawa.
Okay, Bi Grace.
Yes.
Maneno matamu ya mwisho ambayo ungependa kuambia bwanako ni gani? Mwambie tafadhali.
Eh.
Kama umemsamehe na umetoa kwa roho yako, tafadhali mwambie tu Lidon ama baba nani ni hivi na hivi na hivi.
Mm.
Maneno matamu tafadhali, ili tuweze kumaliza vizuri.
Sawa sawa. Laido, mi nimekusamea na usiwahi rudia kunikosea hivyo tena, na mi nakupenda.
Wow. Na hapo ndio tunasema amen.
Asante.
Amen.
Pongezi sana, pongezi sana Bi Grace, tunashukuru sana kwamba umemsamehe Lidon na natumai kwamba Lidon amebadilika.
Mm.
Kwa hivyo mrejeshe uhusiano na muendelee na maisha yenu kama bibi na bwana.
Sawa sawa.
Sawa.
Asante sana. Lidon, umeridhika?
Sawa.
Umepatanishwa hapa Radio Jambo?
Nimeridhika baba.
Baada hapa tafadhali mpigie mke wako, hata kama ni ka M-Pesa kidogo mrushie, akule nao lunch, alafu baadaye jioni maua, chocolate na kuku, yani fuata, fanya mambo. Fanya mambo ndugu yangu bwana Lidon, sawa?
Sawa baba.
Hey, kwa hivyo turejeshe amani kwa ndoa yenu. Asanteni sana, asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante. Asante sana.
Mtazamaji, huyu ni Jimmy Gait na unatizama Radio Jambo.